Tuende moja kwa moja tukaangaze heka heka za usajili, maana kwa hivi sasa kitu cha moto sana ni usajili. Inaonekana usajili umepamba moto kwa vilabu mbalimbali. Azam wakionekana wako moto, nyota mpya Fiston Mayele alitambulishwa hivyo, lakini baadaye tukaona pia nyota wengine wapya wakiingia katika kikosi cha Yanga ambacho kilicheza jana dhidi ya Bullets ya Malawi. Tuanzie na mkongwe kabla ya kwenda kusikiliza kile ambacho amekizungumza afisa habari wa Young Africans kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Unaonaje mwanzo wa usajili kwa Young Africans wakianza kutambulisha vifaa hivyo, lakini pia kwa upande wa Azam wote tutakuja kuwasikia. Kasi unaionaje?
Kuna wachezaji wamecheza jana, sasa hatujaona wanakabidhiwa jezi kama wamesaini au vipi. Najua kwamba Ambundo amesha saini.
Lakini simeona uwezo wao.
Ambundo ameonyesha uwezo mzuri sana na nilitegemea kile alichokifanya, uwanja mzuri, yuko quick, yuko mobile, isipokuwa amekuwa mwepesi zaidi kwangu mimi kwa sababu anahitaji kidogo kuwa tafu. Sikumwangalia vizuri Julio. Sikumuona vizuri, of course nilikuwa namuona ana touch nzuri kwa mguu wa kushoto, lakini sikuwa nimepata nafasi ya kumwangalia vizuri zaidi. Ambundo ndio ambaye alikuwa amenivutia zaidi.
Ambundo.
Yeah.
Na hiyo ni kama ilikuwa surprise uwanjani kwa sababu ukitembelea hata official page ya Young Africans walikuwa hawajamtambulisha. Tutakuja hapo tuangalie na zile sura mpya ambazo zimeonekana ndani ya Young Africans ambayo jana ilienda sare ya 1-1 na timu ya Bullets ya pale nchini Malawi, ya kumtambulisha hapo jana Fiston Kalala Mayele kujiunga na Young Africans na akipewa jezi nambari 9, jezi ambayo inaonekana pia kule alikotoka alikuwa akivaa jezi hiyo. Unazungumziaje usajili huu, kocha George Ambangile?
Nitazungumzia tu sehemu mbili. Ya kwanza kabisa ni eneo ambayo Yanga alikuwa anahitaji kuimarisha, na wala hata sio siri tena, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mtu anauona na anaona mapungufu ya Yanga msimu uliopita alikuwa nini. Hakukuwa hata mshambuliaji mmoja ambaye alifikisha angalau hata goli 10. Hakukuwa. Na katika klabu ya size ya Yanga unahitaji mshambuliaji ambaye unajua garantia atakufungia magoli ya kutosha, kwa sababu kama unafunga magoli ya kutosha maana yake una nafasi kubwa sana ya kushinda mechi nyingi kuliko ambazo utazozipoteza au utazopata sare. Na hilo ni kitu ambacho tayari wameshaanza kuliaddress kwa usajili wa Mayele. Sehemu ya pili ni kwamba nitashindwa kumuongelea sana kwa sababu sijamuona katika mechi nyingi sana. Nimemshuhudia takriban mechi tatu tu naweza nikasema ndio mechi ambazo nimemshuhudia. Mechi ya klabu bingwa, kuna mechi walikuja tuicheza hapa ya kirafiki Kongo, na kuna mechi ya CHAN. Hizo ndo mechi ambazo nilimshuhudia. Kwa hiyo sijamshuhudia mechi nyingi sana kusema wewe huyu sawa, huyu sio sana. Sijui kwa labda kwa wenzangu, kwa bahati mbaya mimi sijashuhudia mechi za ligi kuu ya nchini Kongo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kumtolea comments kwamba atafiti Yanga kivipi au atafanya vipi. Kwa takwimu, yes, umesikia hizo takwimu, lakini takwimu peke yake hazitoshi kumuanalyze mchezaji mpaka wewe unamwangalia. Lazima umwangalie pia ujue sura ya pili ya mchezo, kwa sababu utaambiwa amefunga magoli, ametoa assist, lakini sehemu nyingine pia jinsi akiwa anacheza, anachezaje, na Yanga labda anatakiwa itengeze timu kuanzia vipi, kwa sababu kuna washambuliaji wanaishi sana ndani ya penalty box. Ukimtoa nje ya penalty box hana hatari yoyote. Kuna washambuliaji wengine wako complete nje ya penalty box, ana hatari sana, anaweza akaenda pembeni akadribble mpira akaingia ndani. Yani kwa lugha nyepesi ni warahisishia hata wasikilizaji.
Yep.
Yani kuna mshambuliaji ni Ruud van Nistelrooy, kuna mshambuliaji ni Thierry Henry. Ruud van Nistelrooy inajulikana ama Filippo Inzaghi ndani ya penalty box. Thierry Henry anaweza akafanya matatizo yake yote nje ya penalty box mpaka ndani ya penalty box.
Mpaka ndani, yes.
Kwa hiyo hata kwa Fiston Mayele sijui hapo anadondokea wapi, ni zaidi ya Rudi ama Thierry Henry. Yani kazi yake anaifanya vipi? Au labda hata mfano mwingine mwepesi hapa hapa Tanzania tu, ukimchukua Prince Dube anafanya kazi zote nje ya penalty box, kushoto, kulia, dipa, ndani ya penalty box. Ukimchukua Meddie Kagere ndani ya penalty box ndo anaishi sana. Ukimtoa nje ya penalty box hana hatari kama ndani ya penalty box. Kwa hiyo sijui Fiston yuko wapi. Inawezekana pia hata akawa in between hao.
Okay, Nasri, Katika pita pita zako ulivyoweza kumwangalia Fiston Mayele ni mchezaji wa aina gani? Lakini kumbuke nikwambie tu mwanamichezo, baadaye utakuja kumsikia mwanahabari wa anayehusiana na masuala ya michezo kutoka kule Kongo, atakuja kutuelezea huyu Mayele ni mchezaji wa aina gani. Lakini kwanza tuanze na wachambuzi wetu hapa. Au unasemaje Mkata Shombo?
Takwimu zake ni nzuri, lakini bado mimi nina wasiwasi, na haswa nilipomsikia Bumbuli, style ambayo anatumia kusajili wachezaji.
Weka mic yako vizuri. Yes.
Inawezekana labda miundombinu ikawa ina wanyima makocha kushuhudia wachezaji ambao wanataka kuwasajili. Ni ngumu ukiwa Tanzania kuweza kuziangalia hizo ligi nyingine kama za Kongo, labda kama unataka kusajili mchezaji kutoka Angola, kuweza kumfuatilia mara kwa mara inakuwa ngumu. Kwa hiyo inawezekana ikawa inawanyima makocha kuangalia wachezaji ambao wanataka kuwasajili. Lakini kumpelekea mwalimu takwimu za mchezaji alafu ndio uende kumsajili mchezaji kwa takwimu kwamba ana magoli 13 labda sijui ana magoli 20, hai make sense sana. Mwalimu akiangalia timu yake anakuwa anajua mimi nataka central forward wa aina gani, nataka central forward ambaye anaweza kuhold mipira, ama nataka central forward ambaye anacheza kwa one touch zile, ana drop deeper, hakai na mpira, anapitisha kwenye channels, anajua nina runners wangu ambao wanaweza akanufaika na mchezaji wa aina hiyo, ama nataka mchezaji ambaye unaweza kumpigia mpira mrefu alafu akauhold kwa muda mrefu, wachezaji wenzake wakafika wakanufaika naye. Kwa hiyo unatakiwa ujue vitu kama hivyo at least ili ujue unaenda kumsajili mchezaji wa aina gani. Lakini ukisema mpelekee mwalimu kwamba kuna defender hapa ameintercept mipira miwili, amewin mipira miwili ya juu, bado inakuwa haisaidii. Unatakiwa ukiangalia kikosi unajua kwamba hapa mimi labda nataka stopper, ama nataka labda ball playing defender, ama nataka ball winners defender, inakuwa inasaidia. Kwa mfano saizi Yanga wana Dickson Job ambaye kila ukimwangalia anazidi kuimarika. Kwanza ana sifa mbili. Kwanza ni ball winning defender, lakini ni ball playing defender. Ball winning defender sio lazima uwe na height ile mrefu alafu wewe unaweza kuwin mipira ya juu. Inawezekana ukawa kwa mfano Job saizi anavyocheza na Mwamnyeto ama jana alivyokuwa anacheza na Ninja. Ninja inawezekana ana uwezo wa kwenda juu kuwin mipira ya juu. Second ball zote ana win Job. Ama Ninja anapenda kufika. Akiwa anafika unamuona Job anakaa nyuma yake kidogo, anasoma mpira, ana uwezo wa kusoma mpira, kwa maana kwamba mpira ikitokea umempita Mwamnyeto ama Ninja, yeye ana uwezo wa kukava hiyo distance yote ambayo imeachwa na mwenzake. Kwa hiyo unatakiwa ujue vitu kama hivyo ili ujue mchezaji ambaye unaenda kumsajili. Lakini ukisajili tu mchezaji kwa numbers kwamba sijui ameintercept mipira mingapi, unaweza ukapata beki labda akawa anafanana sifa zote na mabeki ambao upo nao. Kwa hiyo kaa hujatibu lile tatizo. Unaweza ukachukua forward alafu ukakuta forward ulioenda kumchukua anafanana sifa zote na Yakuba, ukawa bado hujatibu lile tatizo ambalo upo nalo.
Naam, Mkongwe, tutarudi kwako kwanza baada ya kuwashukuru washirika wetu kwenye Kivumbi.